Tuko hapa sisi kama viongozi wa kina mama Inua Mama, na tumekuwa tukiongea na tunajua sauti ya Inua Mama ni sauti inayomlinda na kumtetea mwanamke ndani ya taifa letu la Kenya. Sisi wakati huu kama Wakenya tuko katika janga ambalo kila mtu analiona ni janga ambalo linatatiza kila mmoja, na serikali ilitoa mwongozo na watu wanafuata mwongozo kuhakikisha kwamba janga hili la korona limemalizika katika nchi yetu ya Kenya. Tumeona kina mama wakihangaika sana. Hata juzi katika kisa cha Priscilla Kitao ndani ya Kisauni, mama ambaye amehangaika katika msimu huu wa COVID-19 kupika hadi mawe, na juzi alipoteza mtoto wake kwa sababu ya machungu na makali ya njaa. Hayo ni mateso ambayo kina mama wamepitia katika msimu huu, na serikali bado imepeana kishogo maswala haya, na sasa yamezuka mengine ambayo ni maswala ya kisiasa. Na mimi na hawa wenzangu wote mnaowaona hapa, maswali ambayo tunajiuliza ni kwamba zile effort zote ambazo kina mama wamepigana nazo kuhakikisha haki ya mwanamke katika taifa letu la Kenya katika nyadhifa tofauti tofauti, tukiwa bungeni ama nje ya bunge, zimelindwa. Leo tumeona ya kwamba katika Senate Mheshimiwa Susan Kihika alitolewa katika ule wadhifa na ukawekwa mwanaume kushikilia. Sisi kama kina mama tunajiuliza effort zetu katika vyama ziko wapi, ama kazi yetu katika vyama inaonekanaje? Kwa hivyo swala hilo mimi nataka kusema ya kwamba tunalikemea, kwa sababu alipotoka Susan kina mama ama viongozi kina mama ndani ya Senate wako wengi sana, lakini hilo lilipewa kishogo akawekwa mwanamume. Leo tumeamka ya kwamba kuna wenzetu watano kutoka Senate ambao ni nominated wamepewa tena barua. Swali tunalojiuliza ni kwamba kuna wengi ambao hawakuhudhuria huo mkutano, lakini wanaotishiwa na wanaosumbuka, na hao kina mama wanasumbuka, waliopewa barua ni kina mama. Sasa sisi tunajiuliza ni kitu gani mwanamke katika taifa hili amekosea wapi, na zile effort zote ambazo wanawake wana